Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Mwenyekiti, niwe radhi kidogo kwa sababu nina usongo, basi nikihitaji muda kidogo jifanye kama unioni hivi. Swali la kwanza linalojitokeza kwa yule anayetuangalia au kutusikiliza, anapoangalia bango tunaunga juhudi za Mheshimiwa John Pombe Magufuli, swali linakuja, ninyi viongozi wa dini, kwa nini muwe na upande? Kwa nini muegemee upande mmoja? Jibu lake ni rahisi. Katika katiba, kila raia, kila Mtanzania ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Na sisi kama viongozi wa dini tuna haki vile vile ya kuchagua. Na ilivyo ni kwamba sisi katika kuchagua kwetu tunaangalia maslahi ya dini. Hiyo ndio ya kwanza. Mathayo 6:33 nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine yote yanakuwa ya nyongeza tu. Sasa Rais John Pombe Magufuli amekuwa ni mtu wa kumtanguliza Mungu, amehubiri kumtanguliza Mungu. Sasa hilo limemfanya awe wa kipekee sana. Kwa kawaida mtu akiwa katika madaraka alionayo, usifikiri ni rahisi kuambia watu mniombee, wakati ana majeshi yote ni amiri jeshi mkuu. Sio rahisi hata kidogo. Ukitaka kufahamu mwanasiasa mmoja ule upande mwingine hajapata madaraka bado, hawajapata madaraka, sikiliza aliyosema majuzi kuhusu dini. Anasema dini imekuwa ikitumika kupumbaza watu. Biblia imetumika kukandamiza watu. Viongozi wa dini wanatumia Biblia kukandamiza watu. Hawajapata madaraka, wanasema hivi. Je, wakipata madaraka? Rais John Pombe Magufuli kwa jinsi alivyomtanguliza Mungu, kama wenzangu walivyosema, alikataa lockdown, akapiga marufuku makusanyiko ya ibada, akakataa kupiga marufuku makusanyiko ya ibada. Katika kukataa lockdown anasemaje? Hakuna cha baba yake lockdown wala ndugu yake lockdown. Jambo lilo usifikiri ni dogo, ni kubwa sana. Nyuma ya lockdown, nyuma ya kupiga marufuku hizi ibada za madhehebu yote, kwetu wa Kristo kuna kitu tunaita mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo sasa hivi inatenda kazi. Katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 2 inazungumzia sifa ya mpinga Kristo. Ni yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Huyu hataki ibada zozote, hataki chochote kinachoitwa Mungu. Na nyuma ya corona kuna huyu anayeitwa mpingamizi, na ana nguvu kubwa sana. Ukitaka kufahamu ana nguvu kubwa sana, mahali kwa mfano kama Marekani kule California, pamoja na kuwa katika lockdown, wamefunguliwa kwenye lockdown saizi kule California, wameruhusu watu wachache sana kuingia katika ibada za makanisa, lakini wamekatazwa kuimba. Hakuna kuimba kwa sababu wanasema wakiimba watakuwa wanasambaza corona. Sasa rais wetu amethubutu kwa ujasiri wa ajabu mno, anasema hakuna cha baba yake lockdown hapa Tanzania. Sasa hawa wanasiasa wengine je? Wamehubiri wakitaka kwa nguvu iweko lockdown, mpaka wakajiweka lockdown wenyewe, na sijui hata wametoka lini, kwa sababu hata wakati huu walitakiwa wawe bado humo humo waonyeshe mfano. Na angalia sasa, akakataa kupiga marufuku makusanyiko ya ibada.